Hatimaye tumeipata album ya Drizzy Drake A Certified Lover Boy iliyotoka siku ya jana Septemba 3 mwaka 2021 siku ya Ijumaa, na hii ni album ambayo imefuatia mara baada ya album yake ya Scorpion iliyotoka mwaka 2018. Huyu jamaa ni mweupe mweupe lakini mambo yake ni meusi. Na ukumbuke album hii ya A Certified Lover Boy, Drizzy Drake alituthibitishia kwamba anaifanyia kazi mwaka 2019 na akasema kwamba mwaka 2020 album hii itatoka rasmi. Na haikuwa hivyo mwaka wa 2020, yani mwaka jana, kana tupiga tu tarehe. Kisha mwishoni mwa mwaka 2020 akatangaza kwamba album hii itatoka mapema kabisa mwaka wa 2021. Haikuwa hivyo mpaka siku ya jana, siku ya Ijumaa, album hii alivyoiachia rasmi. A Certified Lover Boy album hii kama nilivyokuambia imekuja mara baada ya Scorpion album iliyotoka mwaka 2018, lakini pia ni miongoni mwa zile kazi ambazo ameziachia kama package, ukiachana na Room for Improvement ya mwaka 2006, mwaka 2007 akaja na Comeback Season, mwaka 2009 akaja na So Far Gone, mwaka 2010 akaja na Thank Me Later, mwaka 2011 akaja na Take Care, mwaka wa 2013 akaja na NWTS, mwaka 2015 akaja na What a Time to Be Alive, mwaka 2016 akaja na Views, mwaka 2017 akaja na More Life, mwaka 2018 akaja na Scorpion, mwaka 2019 akaja na Care Package, mwaka 2020 akaja na Deck Land Demo Tapes, na mwaka wa 2021 amehusu na A Certified Lover Boy. Huu ni mjumuisho wa mixtape pamoja na album. Ukumbuke kabla ya ujio album hii ya A Certified Lover Boy alikuja na EP ambayo inaitwa Sky Hours 2 iliyokuwa na jumla ya tracks 4, and now A Certified Lover Boy ina mjumuiko wa ngoma 21 mpya kabisa. Huku wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani ni Nicki Minaj, Lil Baby, Lil Durk, Giveon, Jay-Z, Travis Scott, Young Thug, Future, 21 Savage, Tems kutokea Nigeria, Kid Cudi, Lil Wayne, Rick Ross na Ty Dolla Sign. Hao ndio wasanii ambao wameweza kupewa mamlaka na rapper Drake kutokea Toronto, Canada, ambaye maisha yake ya kimuziki anafanyia nchini Marekani, kuhusu kwenye album ya sita kwenye career ya kimuziki wa rapper huyu. Album hii imetoka chini ya lebo yake mwenyewe inaitwa Ovo Sound pamoja na Republic. Hao ndio wasimamiaji wakuu wa album hii ya Drizzy Drake. Promotion ilikuwa ni ya kitofauti sana, ni tofauti na vile ambavyo jamaa tushazoea akiwa anaelekea kuiachia album, basi kuna aina promotions ambazo wanazifanya, lakini album hii imekuja kitofauti sana. Kwanza hajatumia nguvu kubwa sana upande wa promotion, lakini huenda kama ametumia mkwanja mrefu sana katika kuleta utofauti wa kufanya promotion ili kutengeneza tension ya mashabiki kujua kwamba Drake anakuja na album yake. Wiki iliyopita alitangaza kwamba wiki hii, yani siku ya Ijumaa ya Septemba 3, album yake itatoka rasmi, na mara baada ya hapo akawa anatangaza kupitia billboards zilizopo Canada pamoja na Marekani juu ya ujio wa album hii pamoja na wasanii ambao amewashirikisha. Ni kupitia billboards zilizopo nchini Marekani pamoja na Canada ambapo tulifahamu watu kama kina Young Thug, Jay-Z, Lil Wayne, Tems na wasanii wengine wakubwa tu ambao nimekutajia hapo juu walioshirikishwa humo ndani, ambao alianza kuwatangaza kwamba watahusu kwenye album hii ya CLB. Hii ni moja kati ya promotion ambayo hakuna mtu yote ambaye aliwahi kuitegemea msanii yote atakuja kuifanya, na huyu jamaa ametudhihirishia kwamba ni genius, si tu katika kutengeneza muziki mzuri, lakini pia katika way ya kujimarket sokoni. Yani kabla ya bidhaa kuipeleka sokoni, basi kuna aina tensions ambazo alizitengeneza kabla ya album yenyewe kutoka rasmi. Kitu kingine ukiachana na aina promotion ambayo ameifanyia album hii upande wa artwork ambayo aliidhirisha siku kadhaa kabla ya album yenyewe kutoka na kuleta tension kubwa sana upande wa Twitter. Mashabiki kila mmoja kuwa na la kwake la kusema na wengine wakifurahishwa kutokana na ubunifu ambao ameufanya kupitia cover album hii ya sita kwenye career yake ya kimuziki, na wengine wakimponda na kuchukizwa sana, kwani artwork haina nguvu kubwa sana, haina ubunifu mkubwa sana, lakini tunaweza kusema ni utofauti, yani ni simple but complex. Na hii ni cover ambayo ina mjumuisho wa emoji 21 za wanawake ambao wanaonekana wakiwa ni wajawazito, alafu ni 21 na tracks zipo 21. So hiki ndicho ambacho amekimaanisha kupitia hii cover, yani amezungumza kupitia cover husika. Kupitia Twitter mara baada ya kureview cover ya album hii, kila mmoja alikuwa na kila kusema, wengine wakionyesha kufurahishwa, wengine wakichukizwa, wengine wakimwattack. Ni kama anawanyanyasa kijinsia wanawake ambao ni wajawazito. Inakuwaje unatumia emoji za watu ambao ni wajawazito? Kwa nini usingetumia aina nyingine tu ya ubunifu kama sehemu ya cover ya album yako? Tukiachana hilo, pia album hii tracks 21 ni package, yani kuna ladha tofauti tofauti kupitia album hii. Kama nilivyokuambia, humo wasanii ambao wameshirikishwa kama kina Ty Dolla Sign, Young Thug, Future, Nicki Minaj, na kama ujuavyo siku zote combo za wasanii ambao wanawashirikisha ujamaa huwa hawafanyi makosa, na ndicho ambacho kimefanyika kwenye album hii. Tracks 21 humo ndani, jamaa kazungumzia mapenzi, kazungumzia maisha ya kawaida, kazungumzia hustlers, kazungumzia mahusiano tu ya kawaida, fake friends, masuala ya usnichi, this and that.
na amejaribu kulenga kila eneo ambalo maisha ya mwanadamu yoyote yanamhusu. Upande wa beats, huyu jamaa kama ujuavyo ni miongoni mwa wale wasanii wachache ambao waliamua kujiongeza, ni since way back till date kusustain kwenye game. Drake sio mchezo. Watu wengi wanafahamu kwamba Lil Wayne alimsaini mwaka 2009 na maisha yake kimuziki yamekuwa makubwa kupitia pale, lakini utaangalia idadi ya wasanii ambao miaka 12 mpaka leo huenda wengine hawapo, lakini Drake yupo hapa na jamaa aliamua kujiongeza mapema kwa kufanya rap singing, muziki ambao mpaka hii leo ume take over, rappers wengi wanaofanya, na akaamua pia mpaka kubadilika na aina production kuendana na muziki wa sasa. Ndio maana Drake ni miongoni mwa wale wasanii ambao wana mvuto mkubwa sana kutokana na aina ya muziki ambao anaifanya, lakini pia ni miongoni mwa rappers wachache ambao wana nguvu kubwa kutokana na kupendwa na wadada zaidi. So humo kama nilivyokuambia, kuna maudhui ya mapenzi, maisha, hustlers, masuala ya mahusiano kawaida, lakini upande wa beats kuna smooth hip hop, kuna trap music, afu kuna sampling. Huyu jamaa kuna baadhi ya vionjo kachukua kwenye kazi zingine na akazijumuisha kwenye kazi hii, kaziweka katika usasa zaidi na zimekuwa na mvuto sana. Kama nilivyokuambia, huyu jamaa kajaribu sana kujitahidi kumshika shabiki yoyote. Kama asipovutiwa na kazi ya kwanza, basi atavutiwa na kazi ya pili. Kama asipovutiwa na kazi hilo, basi kuna track ambayo atamgusa tu, kutokana kwamba amejaribu kutengeneza kombo ya kila kitu. Na kuna baadhi ya kazi huyu jamaa ameamua kabisa kutokuweka chorus, yani kuna kazi ambazo jamaa amechanika mbaya mbovu, intro to outro, kashirikisha artists ambao ni best rappers, afu kachanika mbaya mbovu. Yani kuna kazi ambayo kamshirikisha pamoja na Lil Wayne, single inaitwa You Only Live Twice. Hiyo ni kazi ambayo hakuna chorus, yani mwanzo mpaka mwisho amechanika tu. Ameanza Rick Ross, kachanika mbaya mbovu, akafuata Drake, afu mwisho akafunga Lil Wayne, lakini kupokezana tu, hakuna cha chorus wala nini, na unapenda kile ambacho jamaa amespit. Ukiachana haya ambayo nimekuambia hapo mwanzo, tension ilikuwa ni kubwa sana kipindi ambacho alikuwa akifanya revelations juu ya wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani, na ikathibitishwa kwamba msanii kutokea Afrika, msanii pekee ambaye amehusu kupitia album hii ni Tems kutokea nchini Nigeria. Na kama ujuavyo, kwa wale wasanii wa kike wakubwa kutokea hapa Afrika ambao kwa sasa wanazingatiwa sana kupitia muziki wao, Tems yupo hapa, na hii ni mara baada ya Essence kufanya vizuri sana kimataifa, sio tu kwa hapa Afrika, hasa hasa kwa nchini Marekani. Na kama tunavyojua, hii ni kazi ambayo kwa sasa iko on Billboard Hot 100 nafasi ya 13, na ni single pekee kutokea Afrika imeweza kushika kwenye hiyo chati. Na wadau wa muziki wanadai ya kwamba Tems ndio ameweza kuipa ukubwa kazi hiyo kutokana na makubwa ambayo ameyafanya kupitia Essence single ya Wizkid L. Kwa sasa kama unapita kwenye mitandao ya kijamii, kwenye blogs na website za Nigeria, kuna hii video ambayo inasambaa sana ikimuonesha Tems akiwa anakula dinner na Drake, na kuna moja interview ambayo pia wameigusia ikimuonesha Tems anamzungumzia Drake kama moja kati ya dream artist ambaye anatamani sana kuja kufanya naye kazi kutokana na kwamba anavutiwa na aina ya muziki ambayo anaifanya, lakini pia ndiye rapper pekee kutokea nchini Marekani ambaye anamzimia upande wa muziki. So imekuwa kweli kupitia CLB single inaitwa Fountain, Tems kutokea Afrika ameshirikishwa, na tension imekuwa ni kubwa sana kwa msanii huu. Kama nilivyokuambia, sasa hivi ndiye msanii ambaye wanasema amefanya makubwa sana kupitia Essence original version pamoja na remix ambayo Justin Bieber tu ndo ameingiza verse yake. Hakuna chochote ambacho kimebadilishwa kati ya Wizkid pamoja na Tems mwenyewe, lakini wanasema aina muziki ambayo anaifanya Tems, sauti, tonation pamoja na flows ni za kitofauti sana, hivyo asilimia kubwa wasanii kutokea nchini Marekani wameanza kuvutiwa kufanya naye muziki, na ndio maana Drake yupo hapa amehusu kwa mara ya kwanza kuhusika kwenye album kubwa ya msanii kutokea nchini Marekani Drake. Na siku zote wao wanasema ni kitu kikubwa kumshirikisha msanii mkubwa kutokea nchini Marekani, lakini huwa ni kitu kikubwa zaidi kwa msanii kutokea nchini Marekani kukupa mamlaka kwenye kazi yake, na si tu kwenye kazi yake, kwenye kazi ambayo anaiweka kwenye album yake. So Tems ameweza kuhusu hapo. Kama Fountain single umepata nafasi ya kuisikiliza kwenye album hii, utagundua kwamba ina maadhi ya Kiafrika kabisa, yani ni Afrobeat typical, pure Afrobeat, Drake pamoja na Tems, na tunaweza kusema yani Drake ilimbidi afunge safari kuhamia Afrika kwenye maadhi ya Kiafrika ili aweze kupata nafasi ya kuwashika mashabiki wa Afrika na aina ya muziki ambayo anaifanya moja kwa moja. So nimejaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii na kumtafuta producer ambaye ameifanya kazi hii, na nimegundua producer wa hii kazi anatokea nchini Congo DR na makazi yake ya kimuziki ni nchini Marekani. Huyu jamaa ni producer lakini pia ni mwandishi wa nyimbo, so amehusu kuitayarisha beat na production ya hii kazi ya Drake pamoja na Tems Fountain ambayo inapatikana kwenye album hii ya CLB.
Producer hii kazi inaitwa Tracer, na hii si mara kwanza kumsikia Drake akishirikiana na producers kutokea hapa Afrika. Kuna moja ya kazi ambayo Tekno, msanii huyu kutokea nchini Nigeria ambaye pia ni producer mkubwa tu, aliitayarisha single ya msanii huyu inaitwa Won't Be Late. Kazi hii imetoka miaka miwili ama mitatu iliyopita huko nyuma, na ilikuwa ni kati ya kazi ambayo ilikuwa ni bora sana kutokea kwa Drake, lakini mtayarishaji ama mpishi wa muziki huo alikuwa ni Tekno kutokea hapa Africa, and Tracer, producer huyu kutokea nchini Congo, amebariki album hii ya A Certified Lover Boy kupitia Fountain single ambayo Tems kutokea nchini Nigeria amehusu. So hapo inabidi ufahamu tu vitu viwili, ya kwamba licha ya kuwa msanii wa kike na msanii pekee kutokea Afrika ambaye ameshiriki kwenye kazi hii, lakini pia mtayarishaji wa hii kazi anatokea Afrika, Congo DRC, na ijeishia hapo pia. Maadhi ya kazi hii ni ya Kiafrika pure. Mara ya mwisho kumsikia Drake akishirikiana na rapper mkongwe kutokea nchini Marekani mwenye mafanikio makubwa sana na pia mfanyabiashara ambao ameweka nguvu kubwa ya kuwapusha wasanii wengine, Jigga ama Jay-Z, ilikuwa ni single inaitwa Pound Cake inayopatikana kwenye albamu yake ya tatu inaitwa Nothing Was The Same. Album hii iliyotoka way back na ilikuwa ni moja kati ya album bora sana kwa Drake, na single hii pia ilipatikana humo ndani. Kupitia album hii A Certified Lover Boy, album hii ya sita kwenye career ya kimuziki wa rapper Drake, amekutana naye tena kwa mara ya pili kupitia single inaitwa Love All. Hii ni single ambayo Drake pamoja na Jay-Z waliingia studio na kuachana, ni kuhusiana na mahusiano, fake friends. Wamezungumzia the way ambavyo masuala ya bifu, mahusiano, yani kwamba unaweza kuwa unamthamini mtu lakini ukipiga hatua fulani anachukizwa na wewe. So ndicho hicho kitu ambacho wameamua kukizungumzia humo ndani, yani kwamba licha ya unaweza kuwa unasaidia watu this and that, afu bado anakuponda, lakini bado inabidi tuendelee kuwapenda. Jay-Z pamoja na Drake kwa mara ya pili ukiachana Pound Cake, single ilikuwa inapatikana kwenye album ya Nothing Was The Same, na sasa ni kupitia CLB. Tunaweza kusema licha kwamba tumemiss Jigga Jay-Z upande wa muziki kwa kutoa kazi yake mwenyewe kuachia album, lakini mwaka huu 2021 umekuwa ni wa kitofauti sana kwake. Huyu jamaa alianza kusikika kwenye album ya DJ Khaled, Khaled Khaled, ambayo humo ndani DJ Khaled alimvuta pamoja na Nas. Single inaitwa Sorry Not Sorry, na ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilifanya album hii kuwa kwenye tension kubwa sana na ilitoka kama lead single, yani kipindi ambacho siku moja inaelekea kutoka album hii ya Khaled Khaled akameachia hiyo kazi, ameweka kwa pamoja Jay-Z pamoja na Nas. Haikuishia hapo, ilipokuja kutangazwa kutoka kwa album ya DMX Exodus Posthumous Album, pia ikathibitishwa kwamba kuna single ambayo Jay-Z pamoja na Nas wamekutanishwa tena kwa mara nyingine, na single inaitwa Bad Thought. Hii ni kazi ambayo ilikuwa inapatikana kwenye album hiyo ya marehemu DMX. Hiyo ikawa ni kwa mara ya pili kumsikia Jay-Z kwa mwaka 2021 ameshirikishwa kwenye album mbili tofauti, na kwenye album ya Kanye West DONDA, album ya 10 kwenye career yake ya kimuziki, tukaja kuzisikia verse akiwa ameshirikishwa kwenye single inaitwa Jail, na ni moja kati ya kazi ambayo ni bora sana. Kuna Jail number 1 ambayo yupo Jay-Z na Jail number 2 ambayo yupo DaBaby, na Jigga amefanya kitu kikubwa sana, akautumia ukongwe wake na uzoefu kwenye muziki kufanya makubwa. Na sasa story positive ni kwenye hii album ya A Certified Lover Boy kutoka kwa Drizzy Drake, ambapo ameshirikishwa kwenye hii single inaitwa Love All. So ni album nne za marappers wakubwa kutokea nchini Marekani ambazo zimetoka kwa mwaka 2021 na Jay-Z ameweza kuzibariki kwa kuweka verse zake. Kipindi album hii inaelekea kutoka, meneja wa muziki wa rapper Kanye West alipokuwa akihojiwa na TMZ akafunguka kuhusiana kwamba beef la Kanye West msanii wake pamoja na Drizzy Drake likawa ni kubwa zaidi, ikiwa ikitoka album ya Drake na humo ndani akawa amemchana, yani amemdiss Kanye West, na imekuwa hivyo. Kupitia single inaitwa 7 AM Bridle Path, rapper Drizzy Drake amemchana vikali sana rapper Kanye West. Kuna lines ambazo amespita, anasema hivi: unanishangaza unapoigizia umma ya kuwa hauna matatizo na mimi wakati behind una beef kubwa na mimi. Hakuishia hapo, pia akamchana kuhusiana na masuala yake ya ubunifu, kuhusiana na sneakers kwamba hazimvutia, hazina mvuto wowote kwake. Akakama anamrushia vijembe kwamba designs ambazo anazifanya ni za kiwaki. Akaendelea pia kumdhihaki kwa kusema kwamba alidhani albamu yake hii ya CLB pamoja na albamu ya DONDA Kanye West zingetoka kwa pamoja kwenye tarehe sawa, yani tarehe ya jana ya Septemba 3 mwaka 2021, lakini haikuwa hivyo. Kanye West ye aliachia albamu yake siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, na ilidaiwa kwamba amemwogopa Drake kutokana na nguvu yake alionao kubwa kwenye muziki huu, so ilimbidi albamu yake iweze kuiachia mapema ili asije akapoteza tension ya albamu hiyo kufanya vizuri sokoni. Na kwenye album hii kupitia hii single ya 7 AM Bridle Path, Drake akawa amemdhihaki kama hivyo, yani kwamba Kanye West amemwogopa Drake na ndio maana ameiachia album yake mapema. Chanzo cha hivi karibuni kuzungumziwa sana kati ya Drake na Kanye West mpaka ujua album zao Ilikuja mara baada ya single ambayo Drake alishirikishwa na Trippie Redd kwenye single inaitwa Betrayal, ambayo Drake alimchana Kanye West na Kanye West akaamua ku take shots kwa kuachia screenshot ambazo zilionyesha address pamoja na eneo ambalo mjengo wa Drake unapatikana huko Toronto, Canada. So kwenye hii kazi pia ameamua kumchana na kuonyesha kwamba amechukizwa na hicho kitendo. So hizi ni shots ambazo Drake ameamua kuzirusha kwenda kwa rapper Kanye West. Na sasa ambacho kinasubiriwa kutoka kwa mashabiki wa pande zote mbili ni kumuona kama rapper Kanye West atazijibu, kwani pia kuna line Drake amezungumzia kwamba Kanye West ni mtu ambaye anajifanya kama ni victim juu ya beef lao, yani kwamba anajifanya kama ni mtu ambaye anaonewa, na hicho ndicho kitendo ambacho kimekuwa kikipelekea Drake kuchukiwa vibaya, lakini Kanye West ndio mtu ambaye anazingua sana. Kitu kingine ambacho kimekuwa na tension kubwa sana kwenye album hii ya CLB, album ya sita kwa Drizzy Drake, ni kupatikana kwa verse za Lil Baby kwenye single inaitwa Girls Want Girls. Ukumbuke kipindi ambacho album ya Kanye West Donda inatoka, kuna single inaitwa Hurricane. Kanye West alimpa mamlaka Lil Baby kwenye hii single, na pia The Weeknd, na ni moja kati ya kazi kali sana. Mimi kwenye simu yangu nimeichukua moja kwa moja na nimependa flows, nimependa beat, nimependa production, nimependa verse za Kanye West, chorus ya The Weeknd na intro ambayo alifanya Lil Baby Bet. Imewashangaza watu wengi sana kumwona Lil Baby kupatikana kwenye hizi album mbili ambazo zimetoka katika nyakati tofauti. Album ya Donda kupitia single ya Hurricane, Lil Baby amehusu, na album hii ya CLB ya Drake amehusu kwenye single inaitwa Girls Want Girls. Ilikuwa ni topic kidogo, yani imekuwaje umekubali kushiriki kwenye album ya Kanye West na unaifahamu kabisa na Gubu na Drake, lakini pia umekubali kuingiza verse kwenye album hii ya Drake na unajua wawili hawa hawapo sawa. Lakini haya ndio makubwa ambayo ameweza kuyafanya Lil Baby. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu kwenye album hii ya Drake ni kwamba amerudisha Young Money. Unafahamu ni muda mrefu sana tujai kuona ukaribu wa kimuziki wa Drake, Lil Wayne pamoja na Nicki Minaj kama miaka 5-7 iliyopita huko nyuma, ambapo zilikuwa zinatoka hits. Ikitoka album ya Nicki Minaj basi Drake, Lil Wayne utawasikia humo ndani. Ikitoka album ya Lil Wayne, Drake, Nicki Minaj, Tyga utawasikia humo ndani. Lakini pia Drake akiachia album lazima utawasikia, na kuna muda pia kuna kazi ambazo walikuwa wakiziachia kwa pamoja watatu hawa. So kwenye hii album amefanya hivyo pia. Kuna single inaitwa Papi's Home. Hii ni single ambayo kuna sauti za Nicki Minaj zimehusika humo ndani, na kuna single ambayo amemchukua Lil Wayne ambaye ni bosi wake. Ukumbuke pia kipindi ambacho wanafanya promotion juu ya kureveal artist ambao ameshirikishwa humo ndani, alisema kwamba the best rap alive ambaye alinisaini mwaka 2009 anapatikana kwenye albamu yangu, na imekuwa hivyo kupitia single inaitwa You Only Live Twice ambayo yupo pamoja na Rose. Lil Wayne ameweza kuhusu humo ndani. Ni bonge moja la kazi, na kama nilivyokuambia hii ndio kazi ambayo haina chorus mwanzo mpaka mwisho, watu wamepokezana. Ameanza Rose, akafuata Drake, afu akafunga Lil Wayne. So kama ulikuwa umemiss flavor ya Young Money iliyokuwa chini ya Cash Money, Young Money ambayo Lil Wayne alikuwa akiwa old hawa wasanii that time, Drake pamoja na Nicki Minaj, wasanii hawa wawili wanapatikana kwenye hii album. Kitu kingine ambacho kwa sasa kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na credits ambazo amezitoa Drake kupitia album hii kwa R. Kelly ambaye yeye ana majanga kwa sasa, yuko behind bars kutokana na matatizo ambayo yamekuwa yakimwandama tangu mwaka 2018 juu ya kuwanyanyasa kingono wasichana pamoja na wamama. Kwenye hii album kuna single inaitwa TSU. Drake amechukua vionjo kwenye moja ya kazi ambayo ya R. Kelly toka mwaka 1998. Single inaitwa Half on a Baby. Hii ni kazi ya R. Kelly na Drizzy Drake amechukua vionjo kama nilivyokuambia. Hii ni album ambayo ni package na kila kitu, so kuna vionjo ambavyo amevichukua kwenye hiyo kazi ya R. Kelly, na ndo maana credits zimeenda pia kwa R. Kelly kama mmoja wa watu ambao wameifanikisha album hii. So ukikutana hizi habari kwenye mitandao ya kijamii, imekuwaje R. Kelly kupewa credits kupitia hii album? Ufahamu tu vionjo vilivyotumika kwenye kazi ni TSU vimetoka kwenye single ya Half on a Baby ya mwaka 1998 kutokea kwa R. Kelly. Ni Jumapili iliyotoka album ya Kanye West ya Donda, na sasa hivi inazungumziwa zaidi album ya Drake ya A Certified Lover Boy, na kuna ushindani mkubwa sana sokoni, kila mmoja ana la kwake la kusema akilinganisha album ya nani ni kali. Unavyofahamu album ya nani ni kali, album ya Kanye West ina tracks 27, album ya Drake ina tracks 21, lakini kipindi ambacho album ya Donda inatoka ilikuwa na rekodi zake, tuliona ikiweka rekodi ya kuwa streamed Spotify, Apple, iTunes na kushika nafasi zake, na tumeona sasa hivi imeweza kusaa ndani ya wiki moja tu zaidi ya nakala 327,000. Album ya Drake kupitia Apple imeweza kubreak the record kwa kushika nafasi ya kwanza kama album ambayo iliongoza kusikilizwa ndani ya masaa 24 tangu kutoka kwake kuliko album yoyote ambayo imewahi kutokea kwenye ulimwengu huu wa muziki.
So unaweza kuona pia nguvu ya Drake ambayo anayo kwenye muziki na ujanja ambao aliutumia Kanye West kwa kuiachia albamu yake mapema. Kama albamu hizi zingetoka kwa pamoja, basi huenda albamu ya Kanye West isingeweza kuwa na nguvu kubwa hata ku reach numbers ambazo imezipata kwa sasa. Cha mwisho ambacho nataka kuizungumzia upande wa album hii, unakumbuka kipindi ambacho album ya DONDA ya Kanye West inatoka, Kim Kardashian alikuwa mstari wa mbele sana kuipromote kazi hiyo, ambapo aliachia screenshot akionyesha baadhi ya kazi ambazo amezisikiliza, ikawa ni kama sehemu ya kuipromote album hiyo, yani kwamba watu waende wakaisikilize. Na kuna Photoshop ambazo zimefanywa kama screenshot zikimuonyesha Kim Kardashian akiwa anasikiza album hii ya CLB kutoka kwa Drizzy Drake, na hii kutengeneza tension kubwa sana ni kwamba Kim Kardashian anafahamu kabisa Kanye West hayupo sawa na Drake. Imekuwaje anaipromote album ya hasimu wa aliyekuwa mumewe? So taarifa hizi zimekanushwa kwamba hizo ni taarifa za kutengenezwa tu na hakuna ukweli wowote kwamba Kim Kardashian amepromote album hii ya Drizzy Drake. Nadhani ni mengi sana ambayo nimeyazungumza. Kama haukuvutiwa au hakuwa na muda wa kuisikiza album hii, it's your time. Kama ni Mnyamwezi, kula pozi, sikiza track number 1 mpaka track ya 21. Nadhani kwenye hizo tracks 21 kuna baadhi ya kazi ambazo zitakuwa zimekugusa na utazielewa mbaya mbovu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Giantman, Jacob Medekeyzedeck.